Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu wa Simulizi Dhahiri, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo hii nataka nikusogezee story mpya kuhusiana na ambacho kinaendelea kati ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Feitoto ambaye tunafahamu kimkataba bado unadai kwamba ni mchezaji wa Yanga, ambapo wengi walikuwa wakidai kwamba mchezaji huyo ameweza kunyimwa haki ya kuweza kuondoka klabuni hapo, ambapo tunaona mchezaji huyo pia alipeleka malalamiko TFF na kudai kwamba anahitaji kuvunja mkataba wake, lakini kwa upande wa pili Yanga African walikataa na kudai kwamba mkataba aliokuwa akitaka kuuvunja hakufuata masharti ambayo yalikuwa yakimtaka kama vile mkataba ulivyokuwa umesainiwa. Sasa leo hii kuna taarifa nzuri ambayo imeweza kutoka kuhusiana na mchezaji huyo ambaye inatajwa kwamba Feitoto ameweza kukubali kurejesha kambi katika klabu ya Yanga, ambapo ameshauriwa na wanasheria wake lakini pia wanafamilia pamoja na ndugu wa karibu kwamba aende akamalizie mkataba wake ambao tunafahamu Feitoto mkataba wake unakwenda kumalizika mwakani mwaka 2024 ya mwezi wa 5 tarehe 30. Sasa ameona ni vyema kwenda kumalizia mkataba wake ili aweze kuachana na klabu ya Yanga kwa amani, na akadai kwamba ataweza kutumika vyema na hataweza kuonyesha kinyongo chochote licha ya yeye kuwa nje ya klabu kwa kipindi cha miezi mitatu sasa, ambapo watu wengi wamedai kwamba huenda akaenda kufanya makosa ili tu klabu iweze kuvunja mkataba na yeye, lakini yeye amedai kwamba ataitumikia vyema na ataendelea kufanya kama yale aliyokuwa akiyafanya kipindi cha nyuma, ili mradi tu kuweza kumaliza mkataba wake, kutokana na kwamba mpira kwake ni kama kazi. Hivyo basi atakapoonyesha kiwango kizuri, timu nzuri zitaweza kujitokeza na kuweza kuweka dau mezani, na hivyo basi ataamua au atafanya chaguzi ya kuondoka au kuendelea kusalia katika kikosi cha Yanga. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema mchezaji Feitoto kuhusiana na maamuzi mapya ambayo ametaka kuyafanya ya kuweza kubakia kikosini ili kuweza kumalizia mkataba wake ambao unamalizika mwakani mwaka 2024 ya mwezi wa 5? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe kama bado hujabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, bonyeza, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, kisha utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.